Okay, mtazamaji wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa, lakini pia kuhusiana na burudani. Siku ya leo imekuwa kitofauti sana, maana nimeweza kutimba mpaka pande za Konde Gang. Kuna mambo mengi sana tunakuja kujadili hapa Konde Gang, lakini swala zima ambalo limenileta hususan kuhusiana na Harmonize kufuta tattoo ya Kajala na kuchora mlima. Lakini kuna mambo mengi sana tutakwenda kuzungumza na mtu wa Konde Gang hapa. Nipo naye, lakini kikubwa tu nikukumbushe tu kusubscribe, utabonyeza maandishi mekundu na pia alama kengele itakujia ili uweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu. Maana ukibonyeza alama notification ama kengele itakurahisishia kupata habari kwa uharaka zaidi. Brother, mambo vipi?
Kama kaa vipi?
Kama kawa, mishe zinakwendaje?
Ah, fresh kabisa niambie.
Naona msingi wa gani inazidi kupamba moto.
Yeah, kama unavyoona iko worldwide. Yeah, inazidi kukimbiza.
Kuna mpango wowote ule wa kufanya remix?
Yeah, mpango upo kufanya remix kwa sababu ni nyimbo ambayo ni kali, kwa hiyo inabidi iwe remix yake, na remix yake itakuwa ni hatari kuliko hata OG.
Unaposema hivyo mimi ninachojua kwamba nyimbo OG yenyewe ndio ikisha kubalika basi inakuwa ni hatari zaidi. Tofauti na hapo labda OG sikubaliki ndio unakuja unatoa remix ndio kidogo inaweza ikakuboost. Lakini kama ishakubali OG, unadhani kama remix inaweza kumfunika original wakati ishakubalika mtaani?
Na remix inaweza ikamfunika OG kwa sababu ukisema OG kafanya Harmonize kama Harmonize, lakini unaposema remix kwamba atatafuta wasanii labda ni wa nje, atafanya nao remix wasanii wakali labda Nigeria, umeona. Hata ukiangalia Single Again amekubali kama kina Chris Brown, umeona, kina DJ Neptune wale wa kule. Kwa hiyo ukiangalia anaweza kufanya remix na msanii ambaye ni mkubwa na ikawa ina mafanikio kuliko hata Single Again hiyo OG. Kwa hiyo nadhani remix inaweza ikaja na ikawa kali zaidi na mnavyofikiria.
Mimi najua ni mtu wa karibu, ukose hata kusikiza hata kidogo. Ni msanii gani ambaye labda pengine wewe mwenyewe ulimsikia ama uliambiwa tu hapa atakaa fulani? Au si
Hapana, hiyo sitaki kuweka wazi kwa sababu nitakosesha hata ladha ya nyimbo.
ni surprise?
Kwa hiyo itakuwa surprise sana kwa mashabiki wa Harmonize na kwa mashabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo nadhani msubirie tu remix inakuja na mtaipenda.
Okay, tunaweza kuona Harmonize baada ya kutoa Single Again. Hatujamzoea, tofauti na kipindi cha nyuma alikuwa akitoa ngoma na kuta bado hii inapigwa lakini anatoa nyingine. Kwa nini amekaa kimya sana kwa kipindi hiki?
Unajua unapotoa hiti lazima utulie kwanza, usikilizie kwanza mafanikio ya hiyo ngoma, kwa sababu Harmonize katoa Single Again ni hit song. Yaani ni hit song Tanzania, East Africa na Afrika nzima na hata duniani. Kwa hiyo lazima asiwe na haraka sana kutoa ngoma nyingine, kwa watu watashindwa kusikiliza Single Again, wataenda kusikiliza ngoma mpya. Kwa hiyo nadhani ameacha muda wa watu kwanza wa enjoy na hii Single Again, hii hit kwanza impe kwanza mafanikio, impe kwanza manufaa kwa jinsi ambavyo ameifanya, kwamba anatakiwa apate nini? Apate faida yake. Ndio maana amekaa kwanza muda kidogo ndo aje afanyeje, aje atoe nyimbo nyingine. Kwa hiyo nadhani kwanza bado Single Again inasumbua. Kwa hiyo nadhani amesema hana ratiba ya kutoa nyimbo nyingine, lakini atatoa, lakini kwa sasa hivi acha ngoja kwanza Single Again iwasumbue kwanza. Kwa hiyo ile inaweza ikasumbua hata mwaka mzima, sio hata ngoma. Yeah.
Okay, sasa kuna story ambayo ina trend sana siku ya leo kuhusiana na Harmonize kufuta tattoo ya Kajala na kuchora mlima Kilimanjaro. Hii unaiona ipo sawa?
Hiyo ipo sawa kwa sababu Kajala ni ex wake. Kwa hiyo nadhani anafuta vitu ambavyo vinaweza vikawa vinamkumbusha, ambavyo vinavyokuwa vinamkumbusha machungu, vinamkumbusha wakati ambao walikuwa wote, vinakuwa vinamweka kwenye mazingira ambayo sio mazuri.
Machungu.
Unajua unapokuwa na vitu ambavyo vinakuwa vinakukumbusha mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, kikweli inakuwa inaumiza. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo kayafanya kwa ikionyesha kwamba amemove on, kwamba kasahau, anataka kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo mimi nampa big up sana brother, anachofanya yuko sahihi kwa sababu hataki kumbukumbu tena zozote na za mwanamke wake wa nyuma. Kwa hiyo nadhani hiyo amefanya kwa sababu ya mazingira ya kumsahau. Kwa hiyo imekaa vizuri.
Lakini inaonekana kama Harmonize anampenda sana yule mwanamke.
Sijawa moyoni mwake, lakini wakati aliokuwa kwenye mahusiano alikuwa anampenda, lakini kwa sasa hivi hayupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo nadhani atakuwa anafanya mambo ya, anafanya mazingira ya kumove ya kumsahau. Kwa hiyo nadhani yupo kwenye mchakato, nadhani na Tunashukuru Mungu anamsahau. Umeona kama kafuta tattoo. Kwa nadhani ni mazingira ambayo anatengeneza kumsahau mwanamke wake aliyekuwa naye katika mahusiano.
Stori za mtaani watu wanasema HARMONIZE anampenda sana na ndio maana alimuonga lenji.
Unajua hilo ni jambo la kawaida kuonga kitu. Hata mimi pia nishai kuonga. Hata wewe pia mtangazaji ushai kuonga, lakini unaonga kulingana na kile unachokipata. Umeona? Na kuonga lenji kwa mwanaume kama kwa tajiri kama HARMONIZE ni kitu ambacho cha kawaida sana kumuonga Kajala lenji. Kwa hiyo nadhani ni mapenzi yake kweli, alimpenda sana na ndio maana akampa vile vitu. Na kama unakumbuka zile lenji zilikuwa ni kwa ajili ya msamaha, kwamba wakati kamsamea akampa kama zawadi kwamba umenisamea, kamgea lenji. Kwa hiyo nadhani alikuwa akimpenda.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba Kajala kwa HARMONIZE yupo kwa ajili ya kumfilisi tu, unawaambia nini?
Hao wanaosema hivyo nadhani kwa upande mmoja watakuwa wana vidhibitisho ambavyo vinaonyesha kwamba alikuwa anamfilisi, lakini kwa upande mwingine au kwa upande wangu mimi siwezi nikaungana nao kwa sababu hatuwezi kujua moyoni mwa Kajala alikuwa anamwazia nini HARMONIZE.
Yeah.
Umeona? Na kusema kwamba alikuwa akimfilisi ni kama tumehukumu kitu ambacho hatukijui wote. Kwamba mimi sipo moyoni mwa Kajala au mtu mwingine yupo moyoni kwa Kajala, lakini watu tulikuwa tunaamini walikuwa wanapendana, lakini kugombana kwenye mahusiano ipo, wala kuachana kwenye mahusiano. Kama HARMONIZE na Kajala sio kapa ya kwanza kuachana hapa Tanzania. Wameachana kina Diamond na Wema, wameachana wasanii kibao walikuwa wakipendana, kina Juma Jux na Vanessa walikuwa wakipendana sana, lakini HARMONIZE na Kajala ni vitu vya kawaida tu kuachana, sio kwamba alienda kumfilisi, basi waliachana tu hivyo.
Huoni kama HARMONIZE anapata tabu sana kufutafuta tattoo? Maanake tuliweza kuona mara kwanza alifuta, pia wamerudiana tena amefuta tena, amechora mlima Kilimanjaro, na inaonyesha kwamba lolote linaweza ikatokea, labda karudiana tena. Uone kama anapata shida, anaweza kamaliza mwili wake wote. Unamshauri nini?
Mimi kiukweli siwezi kumshauri chochote katika upande wa mahusiano au katika upande wa mapenzi, ni kumwachia yeye na moyo wake akae ajitathmini. Lakini kusema kwamba eti kuchora chora tattoo atamaliza mwili wake, sidhani kama itakuwa ni kweli. Lakini kwa hii situation ilipofikia kusema kwamba watarudiana, siwezi kujua, labda kama watakuwa wanawasiliana au labda mambo vipi, lakini siwezi kujua. Lakini kusema kurudiana, kama itawezekana wanarudiana, unajua hawazuiani kurudiana. Kwa kama watafikia makubaliano ya kurudiana, watarudiana. Na atachora tattoo, mwili hujaisha, atachora hata sehemu yoyote.
Kwa hiyo unamshauri tu sehemu yote ile achore, mradi tu mwenyewe tu amalizia.
Yeye akilizia sehemu yoyote atachora, kama atampenda tena watarudiana sawa. Lakini sidhani kwamba kwa sasa hivi itawezekana, kwa sababu HARMONIZE sasa hivi kafocus sana kwenye kazi, kafocus kwenye kutuburudisha sisi mashabiki zake. Kwa nadhani nyie kweni tayari tu kupokea muziki mzuri kwa HARMONIZE, lakini kwa masuala ya mapenzi ndio maana hata kwenye Insta yake kaandika single boy forever. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye kakaa kwa ajili ya kazi sana kuliko mapenzi. Hivyo.
Basi sawa, mimi kushukuru sana, ila Single Boy Forever inaona kama ni ngumu.
Mimi mwenyewe sometimes nikikaa namwambia bro, da, hiyo single boy forever ngumu sana.
Basi sawa, nikushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Haina noma, poa.
Okay, mtazamaji wa FETY Media, kama ulivyosikia ni kutoka kwa almaarufu kama Paulo Niga, mdau wa Konde Gang. Bwana, mimi nikushukuru sana, sina chochote kile cha kuongea, niseme asante, thank you.